Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mpenzi mtazamaji wa An-Nusra TV, tayari nimeshafika uwani. Hapa nyuma yangu kuna wamama, kuna wababa, kuna watu tofauti ambao tayari wamekwisha hudhuria hapa katika zahanati hii maarufu kama Shifa inayopatikana tarafani Buyenzi, barabara ya 7, nambari ya nyumba 17. Kuna nini leo hapa? Mbona watu ni wengi? Ni ada, wana ada ya kila wiki ikiwa ni Jumanne na Alhamisi kuja kufuatiliwa na kukaguliwa kuhusikana na masala mazima ya ugonjwa wa kisukari, lakini wanakaguliwa chini ya uongozi wa Daktari Sudi Ndikumana. Lakini ulizo la wiki hii ni vipi mgonjwa wa kisukari anaweza kaimudu hali yake, anaweza kaudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufunga na hali ya kuwa ana ugonjwa huu wa kisukari. Tutapata wagonjwa wawili au watatu, wataweza kutupa hali zao, wataweza kutuambia ni vipi, ni jinsi gani wanakabiliana na hali hii ya ugonjwa huu wa kisukari, lakini na ni vipi wanaweza kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa wana ugonjwa huu wa kisukari. Ungana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Nitakuhabarisha, nitakujuza na nitakuelimisha kuhusikana na masala mazima ugonjwa wa kisukari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mpenzi mtazamaji wa An-Nusra TV, ni Jumanne nyingine ya tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2025, sawa na tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 1446, zikiwa zimesalia siku chache ili tuweze kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tayari tuko hapa katika tarafa ya Buyenzi panapopatikana zahanati maarufu Shifa inayopatikana barabara ya 7 nambari nyumba 24, moja kwa nambari ya nyumba 17 atageuza. Na hapa tuko tarafani Buyenzi, barabara ya 7 nambari ya nyumba 17 inapopatikana zahanati maarufu Shifa. Moja kwa moja ni naye Daktari Sudi Ndikumana ambaye kabobea katika masala mazima ya ugonjwa wa kisukari na huwa ana ada ya kuwakagua na kuwafuatilia wale wote ambao wanaosumbuka na ugonjwa huu wa kisukari. Lakini leo tutapata faida na kujua vipi mgonjwa wa kisukari anaweza akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa ana ugonjwa huu wa kisukari. Nitamkaribisha Daktari Sudi Ndikumana aweze kutufahamisha kwa machache katika yale ambayo yanayoambatana na ugonjwa wa kisukari hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Karibu.
Naam, asante sana bwana mtangazaji, nashukuru kwa fursa. Kiukweli kama ulivyotutambulisha, sisi ndo kazi yetu hii kuwa tunafuatilia afya ya raia kuhusu mambo ya magonjwa ya kisukari, na inapofikia mwezi kama huu wa Ramadhani inakuwa ni fursa kubwa kuweza kukumbushana nao, kwa sababu Ramadhani inaendana pia na kubadilisha mfumo wa chakula. Kufuatana wakati mrefu wa mchana mtu anakuwa amekaa hali. Sasa mtu ambaye ana ugonjwa wa kisukari inaweza ikaambatana pia, ima ikamletea shida kubwa, wala akapatia fursa ya kuweza kuishi kwa usalama. Sasa tunakuwa tuko tunamshauri kila mmoja kutokana na hali yake. Kuna wale ambao wakiweza kufunga muda mdogo tu unaona tayari anaingia katika hali ya njaa kubwa sana, au analeta tatizo la kupungukiwa kwa sukari nyingi katika damu. Na kuna wengine watana kwa sababu ya fikra na mazoea, inapofika Ramadhani ni wakati wa kula sana, wakati wa kubadili chakula, wakati wa kuongeza majuisi, kuongeza, inajikuta anafunga Ramadhani huku na anakuwa na sukari mtiririko imekuwa nyingi sana. Sasa inakuwa ni fursa kuweza kushauriana, kuweza kuwakumbusha kabla hata Ramadhani haijafika ili waweze kujiweka sawa.
Naam. Kwa haraka haraka, labda kwa wale ambao wasiofahamu ugonjwa wa kisukari, tufahamishe kwa uchache, utuelimishe kisukari labda ni nini kwa wale wasiofahamu ili waweze kufahamu ugonjwa huyu.
Huu ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao umeingia katika kundi la magonjwa yasiyoambukiza. Ni ugonjwa unatokana na aina tofauti ya sukari ya jinsi itakuwepo, kwa sababu mgonjwa mwanzo ni kongosho ambayo inaitwa pancreas ndio inatengeneza virutubisho vya insulin ili kuweza kudhibiti kila aina ya sukari mtu anakuwa ametumia katika chakula, iweze kuchukua ile aina ya sukari, itoe kwenye damu, itupe kwenye misuli, itupe kwenye ubongo, sehemu mbalimbali ambapo panastahili sukari, kwa sababu binadamu anastahili sukari. Sasa type ya kwanza, mtu anakuwa na tatizo katika sehemu ya kongosho, ima kongosho haipo wala kongosho imeharibika wala haitumiki sawasawa. Huyu basi inakuwa ni ile type 1, ni type ya kwanza ya magonjwa ya kisukari. Huyu atalazimika kwa akipata insulin nje, ndio unasikia imeanza mapema sana watoto wadogo. Hii ni ugonjwa ambao inachukua takriban watu takriban 7% au 10 duniani ya watu ambao wanagonjwa magonjwa ya kisukari. Lakini pia kinachoathiri wengi ni type ya pili ambayo ni mfumo mzima wa maisha unafanya ile kongosho ibaki inatuma sukari nyingi, itume insulin nyingi katika damu. Sasa hii inategemea na mfumo gani mtu anao. Ima ukitumia tena sukari kwa sana au ukitumia chakula cha wanga na nini, kinafanya sukari inazidi kuganda, iko nyingi katika damu. Sasa kuganda kwa sukari katika damu ndio inaitwa magonjwa ya kisukari. Kwa sababu tunapoipima sukari tukikuta imezidi vipimo vya kawaida kwa mara mbili mfululizo baada ya wiki moja, huyu ana gonjwa la kisukari. Sasa haya magonjwa yakishakaa katika mwili yanasogea mbele, baadaye yanaleta matatizo makubwa kuanzia sehemu ya ubongo mpaka kwenye miguu. Sasa unajikuta ubongo utaziba, ubongo utaleta tatizo la stroke, mtu ataumwa magonjwa ya kiharusi haya. Moyo pia utaleta matatizo ya moyo pia, na kuna sehemu ya mishipa midogo na mishipa mikubwa yote itaanza kuziba. Mtu ataanza kuleta madonda kwa kutegemea kwamba hata pengine yuko salama, kimadonda kwa miguu, mguu utaanza utakatwa kidole, mwisho utakatwa hata mguu. Huyu mtu hata kwenye mfumo mzima wa uzazi au mfumo mzima wa maumbile, wanaume hata nguvu ya kiume itapunguka. Pia utamwona mwanamke hamu ya tendo la ndoa itaenda inapunguka. Nini? Ile sukari imekuwa nyingi kwenye damu na imeshindwa jinsi gani ya kupelekwa katika sehemu mbalimbali. Basi hii inatokea kutokana na lishe ya mtu, kutokana na jinsi mtu anaishi, hafanyi mazoezi, wengine wanafuta sigara kwa wingi, wengine wanakunywa pombe kwa wingi, wengine wanaishi katika mfumo wa stress. Yaani hizi ni sababu sasa zikazidisha athari ya magonjwa haya. Ndio.
Na labda kwa mengi zaidi ambayo tunaweza tukafahamu kuhusikana na ugonjwa huu wa kisukari, sawa na gisi umetuambia ni mchanganyiko wa baadhi ya vitu unaopitika katika mzunguko mzima wa damu, na tunazoea kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu anaposhinda misaumu anatakiwa ili atakapoanza kula chakula cha kwanza aanze kutumia vile vyakula ambavyo vinaambatana na sukari, mfano juisi, tende, ndizi na kadhalika vingine. Kwa hiyo hii nayo ikoje katika ugonjwa wa kisukari na kuhusikana na chakula hichi?
Si haijawa vibaya mtu kama ameshinda siku nzima na swaumu, inapofika ile magharibi, kutumia kitu cha sukari, iwe ile sukari ambayo inaisha haraka, ya anaweza katumia utende, glasi ya maziwa, hata juisi si mbaya, kwa sababu anakuwa anahitaji sukari kwa muda mrefu. Hasa anatumia sukari ambayo haitakaa muda mrefu katika damu.
Ndiyo.
Hii inasaidia. Aki baadaye aje atumie chakula ambacho kitatulia kidogo katika damu, kiweze kumwezesha hata atakaposimama katika saumu ya kesho awe kidogo yuko na nguvu ya kuendelea katika yale masaa mengine ya mbele. Inakuwa si vibaya. Almuhimu tu ni mtu kwanza ajijue vipimo vyake vya awali, ajue hali yake na wapi anatatizwa na magonjwa haya. Na yule ambaye anakunywa dawa ajue naikunywa dawa lini, naikunywa dawa aje, kutokana na vipimo ambavyo nimepimwa wala kutokana na ushauri ambao nimepewa na mganga.
Na kawaida mgonjwa wa kisukari, kuna wale ambao wanaruhusiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa na ugonjwa huu wa kisukari, lakini kuna wale wengine ambao hawaruhusiwi kufunga kabisa. Labda hii inatokana na nini kwa ifikie hali ya kuwa hawawezi tena kufunga?
Kwa sababu miili haifanani na maradhi yanapoingia katika mwili yako tofauti katika kila binadamu. Kuna wale ambao sukari, virutubisho vya sukari vimekuwa vingi sana mpaka siku za mwanzo kabisa wa Ramadhani. Huyu hatutamruhusu kufunga kwa sababu anaweza kafunga kidogo tu, unakuta sukari imezidi kuwa nyingi, anaingia kwenye hali ya hatari kiafya. Kuna yule ambaye unakutana anapokunywa tu hata dawa kidogo tu, sukari yote inashuka, inapotea. Huu pia analeta tatizo la hypoglycemia. Sasa ni daktari wake ndo anajua jinsi gani ya Ya kumshauri na pia kumuonesha umuhimu wa kuendelea funga kawaida hii ya kufunga mara kwa mara ni miongoni mwa tiba ambazo zikasaidia mtu kuweka hali yake salama. Ni watu tu waweze kujua kubadilika, kujua kwamba inapofikia Ramadhani si kwamba sahani zibadilike sana wala ziongezeke kiasi. Ya watu wajue kama ni mwezi wa watu kuweza kufanya ibada zao, lakini pia mambo ya chakula mtu aweze kuiandaa sahani yake vilivyo.
Na mwisho kabisa tukimaliza, labda kwa wanaokutazama, ni nasaha ipi ambayo utakayoitoa hususan kwa wale wagonjwa wote wa kisukari na hata wale ambao wasiokuwa na kisukari kuhusikana na mwezi mzima mtukufu wa Ramadhani, ikiwa watajaliwa kufika, nasaha ipi ambayo unawanasihi ili wajikute wameingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, labda wana yale ambayo tayari umekwisha wanasihi na watayatembelea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam, nasaha kubwa naweza nikaitoa ni kwamba wewe ambao unataka kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama jinsi unataka kuanza safari na gari lako ili kwenda Gitega wala Cankuzo wala wapi, inabidi ukatizamisha kwanza kama mafuta yameenea, kama maji yamo, kama tairi zina pepu. Pia msogelee daktari wako wa karibu wala nesi wako, ucheki kama kweli mwili wako uko tayari kuidhibiti saumu. Ni kitu muhimu sana, kitakuchukua dakika ndogo, lakini kitakusaidia katika maisha yako. Hiyo ni nasaha kubwa. Na wale ambao tayari wanaumwa wasikati tamaa, waendelee na ushauri ambao watakao wamepewa. Kama ni kidonge atakunywa, anaweza kabadili masaa tu akakinywa baada ya alfajiri na baada wakati wa kufuturu na vingine akavinywa baada wakati wa nani wa daku wa suhur. Fatisha hiyo ushauri na pia inaweza ikakusaidia. Na wale ambao wanastahili kufanya mazoezi waepuke kufanya mazoezi mida ya asubuhi. Afadhali afanye mazoezi baada ya asri, muda ambao anajua panabakia muda kidogo aingie katika kuifungua siamu. Ushauri mkubwa ni kwamba yawezekana, tena inawezekana. Tumia chakula chako kama dawa, la sivyo utakaa muda mrefu sana ukitumia dawa kama chakula. Naam.
Nitamkaribisha bibi yangu aweze kujitambulisha kwa majina ili tuweze kufahamu na kufaidika mengi zaidi kutoka kwake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa uwezo wako wa Allah tumeamka salama na hivi tumekuja katika shifa kwa kuchukua dawa za sukari.
Naam. Ni takriban muda sasa labda unasumbuka na maradhi ya kisukari na imekuwa ada kila wiki lazima utafika hapa ili kukaguliwa na kujua hali yako inaendelea vipi.
Naam.
Lakini una katika machache ambayo tunaweza kufahamu kutoka kwako, sawa na muda ambao labda unao kutokana na usumbufu wa ugonjwa huu wa kisukari, na zimesalia siku chache sasa, Allah akitujalia tutaweza kuudiriki mwezi wa Ramadhani. Huwa unapata fursa ya kufunga na wengine au unapata fursa ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa una ugonjwa wa kisukari?
Naam. Mimi tangu naugua huu mgonjwa wa kisukari leo na miaka 11. Miaka 11. Lakini inshallah kwa nguvu zake za Allah Mwenyezi Mungu atujalia, na tunamwomba Mwenyezi Mungu, huwa nafunga mwezi mzima. Na ule mwezi nikifunga jioni inshallah nafuturu. Vyakula vyangu vile vile vya kawaida. Nafuturu nakula kila siku. Na Mwenyezi Mungu anatujalia inshallah tunaumaliza kufunga na sita yake tunamaliza kufunga. Bila matatizo.
Na labda ili tuweze kufahamu mengi zaidi, ikiwa ndio tayari umepata fursa ya kufunga, unatumiaje dawa ambazo ni za ugonjwa huu wa kisukari vipi ili uweze kufunga hali ya kuwa uko salama?
Kama hivi nikishafuturu magharibi, lazima kishatulia kidogo, kama vile saa 1 nachukua zile dawa natumia. Haya, na zile za kutumia jioni, zile kuna za asubuhi na jioni. Zile za kutumia jioni najua kama vile wakati wa daku, kama saa 8 ya usiku au saa 7 ya usiku.
Na ushauri sasa kwa wale ambao labda wana ugonjwa wa kisukari na labda fursa ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani wanayo, lakini wanahofu, wanaogopa kutokana na ugonjwa wa kisukari, unawashauri vipi?
Ndio natumia. Na shauri Mwenyezi Mungu kwanza, kumwomba Mwenyezi Mungu mbele, namtia Allah mbele. Ukishamwomba Mwenyezi Mungu yule wenga akakurahisishia. Na kama ikiwa Kuwa haukuweza, inshallah utaweza kula, lakini baadaye ukafunga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Nzoboni Maisa. Na mimi ni mgonjwa wa kisukari kama jinsi ulivyozungumza.
Naam, ikiwa ni tayari una ugonjwa huu wa kisukari, labda una muda wa kiasi gani sasa una ugonjwa huyu?
Mimi na muda wa miezi 6.
Na ugonjwa huu wa kisukari imeonekana ya kuwa ni moja kati ya magonjwa hatari sana ambayo anaweza kampelekea mtu hata asiweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vipi hali yako unaiona itakuruhusu kuweza kuudiriki mwezi wa Ramadhani na uweze kufunga?
Hali ikiniruhusu lazima niudiriki niweze kufunga. Kama hali haikuniruhusu basi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, ila natumaini Mungu anisaidie niweze kuudiriki mwezi wa Ramadhani, na kwa sababu sijawahi kuufunga katika hii hali, ndio itakuwa ndio mara kwanza. Na
Na nasaha fupi unaitoa kwa wale ambao wameikaa wanashindwa kuja kupima wajue kama wanao, na wale ambao wanao unawanasihi nini katika mfungo mzima huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
wenye naweza nikawaambia wajitahidi waje kupima, kwa sababu ni ugonjwa hatari, unahatarisha mafigo, baadhi ya viungo tofauti. Sasa unaweza ukaikaa umezembea, unafikiria ni malaria ama ni angine magonjwa, sasa ukakutana umeathirika zaidi. Na wenye watakuwa wako na unafuu, vipimo vyao viko salama, nawaombea mwezi wa Ramadhani mtukufu wafunge salama. Na.
Huyo alikuwa ni mmoja kati ya wagonjwa ambao tayari wana ugonjwa huu wa kisukari, lakini hali yake yeye haijamkataza kuweza kuudiriki na kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama gisi alivyosema, kwa wale ambao labda wameikaa mpaka sasa hawajakuja kupima, ni vyema na ni bora zaidi wakajielekeza hospitali ili waweze kujua hali yao, wajue kuwa mwezi wa Ramadhani vipi wataruhusiwa kufunga au ndo hali yao itakuwa haiwaruhusu kufunga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Juma Sindiyebura Juma, kwa jina maarufu wananiita Juma Mkoba. Mimi ni mgonjwa wa diabeti leo miaka 17. Lakini sijaingiaga kwa mganga kwa hospitalize juu ya kufata sheria za mganga. Na mganga anatuambia lazima tufate sheria gisi yenye wenyewe wanatuambia tufanye sport, tule vyakula vyenye vinatakiwa na mgonjwa mwenyewe. Na najitahidi kuvifanya na sport nafanya na afya najisikia niko vizuri. Hivi nilikuwa nakuja kumuuliza kutokeana na kufunga Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu ananisaidiaga, nafunga vizuri kabisa bila matatizo. Nachungana tu na chakula chenye mimi nitakula. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini kabla tujamaliza, ni ipi nasaha yako au shauri kwa wale wote ambao labda bado hawajaja kupima ugonjwa huu wa kisukari, na wale ambao labda wanao ugonjwa huu wa kisukari na wana uwezo wa kufunga mwezi wa Ramadhani lakini wanashindwa kufunga, unawashauri nini?
Inakuwa ni matatizo saa ingine kuna chakula chenye nakula au kuna ubovu fulani, sheria za mganga zenye atumikishi. Lakini mimi najua kama akitumikisha sheria za mganga, swaumu lazima afunge. Watu wengi wanatabanika kwa huyu ugonjwa ni kutokujua vizuri huyu ugonjwa tutakamatia wapi. Lazima ufate sheria za mganga sana. Ni kumsikiliza mganga, sio usikilize maneno ya huyu ya huyu. Ni kumsikiliza mtu mwenye yuko na uzito, anajua huyo ugonjwa. Njoo uzito wa huyu ugonjwa. Lakini kama ukumsikiliza dokta, ujue utaathirika tu, utakuwa vibaya. Haya ndio mimi maoni yangu haya.
Na ninaye hapa mmoja kati ya wanaosumbuka na ugonjwa huu wa kisukari. Tutajifunza na tutafaidika kwake kuhusikana na ugonjwa huu wa kisukari, hususan katika mfungo mzima wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutamkaribisha aweze kujitambulisha ili tuweze kuendelea na mengine. Karibu.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina. Tunashukuru, sukari inatusumbua ajabu ajabu.
Lakini alhamdulillah Dr. Sudi dawa zake zinakwenda zinatusaidia juu inashuka polepole polepole mpaka inafikia kwenye wastani. Kama hivi nilifika hapa mwanzo, kuanzia hapa kwa Sudi nikujaga niko napimwa 20, lakini mpaka kwa sasa leo niko na 5. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, na ni takriban muda kiasi gani sasa unasumbuka na ugonjwa huu wa kisukari?
Hivi leo nahesabia miaka 17 niko na matatizo ya sukari.
Na kwa hiyo miaka 17 huwa unapata fursa ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mzima bila kusumbuka wala shida yoyote?
Mwanzo mwanzo alhamdulillah nilikuwa naweza, lakini kwa muda huu kama miaka hii 3 nashindwa kabisa. Nikiamka asubuhi nasikia mwili unakata kabisa, mwili unatetemeka. Nikinywa tu maji hata hiyo litre yangu moja inakuwa alhamdulillah rabbil alamin. Sasa ukisha kunywa maji umefunga, nakuwa hakuna swaumu.
Na ni ushauri upi sasa unaotoa labda kwa wale ambao bado mpaka sasa hawajaja kupima ugonjwa huu wa kisukari, na wale ambao tayari wana ugonjwa huu wa kisukari lakini wanaweza wakafunga ila wanashindwa kufunga, wanakula mchana kwa kuzingishia ugonjwa huu wa kisukari? Unawashauri nini? Unawanasihi nini?
Na wanasihi kabisa, kama wana uwezo wa kufunga mwezi mtukufu wafunge kabisa. Na mwenyewe anaona hawezi, haiwezekani kwa mwili, Allahu yaalamu. Ndo hali hiyo.
Kwanza aweze kujitambulisha, alafu tuendelee na mengine. Karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi najulikana kwa jina la Rehema Ramadhani na ni mkaji wa Buterere, lakini kila siku ya Jumatano naamkia hapa hospitali inshallah kwa Dr. Sudi, tunabahatika kupewa dawa na vipimo tunapimwa na dawa tunapewa, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu amzidishie dokta wetu, Mwenyezi Mungu ampe ujuzi zaidi wa kutufuatilia kwa maradhi yetu inshallah.
Na leo takriban miaka mingapi sasa unasumbuka na ugonjwa huu wa kisukari?
Ugonjwa wa kisukari kwa sasa hivi kama sikusahau ninao kama miaka 10. Miaka 10 kabisa inaenea.
Na katika miaka hiyo 10 huwa unapata fursa labda ya kufunga mwezi wa Ramadhani na hali ya kuwa una ugonjwa huu wa kisukari?
Kwa kweli miaka 10, miaka yote hiyo nilikuwa nafunga, lakini mwaka jana sikujaliwa kufunga. Nilifunga siku moja nikashindwa. Nikashindwa kabisa, nikaacha, na mpaka sasa sikufunga na sikuweza kujaliwa kulipa. Kama kawaida ya Uislamu, kila mwezi wa Ramadhani ufunge ulipe, lakini kwa sasa mimi nilishindwa kwa hali nilikuwa nayo, sikulipa. Na kwa sasa naona Ramadhani tena inasogea, mashallah, Mwenyezi Mungu ametuwezesha kufika, lakini sijajua kama nitafunga, lakini namuomba Mwenyezi Mungu aniwekee wepesi, anirahisishie niweze kufunga, maana nina hamu kweli nifunge.
Na ni upi ushauri au nasaha kwa wale ambao bado mpaka sasa hawajaweza kupima ugonjwa huu wa kisukari, au labda tayari ugonjwa huu wa kisukari wanao na wanaweza kufunga, lakini kutokana na ugonjwa huo wanazingishia kuwa hawawezi kufunga? Unawashauri nini?
Kwa kweli kwa wale watu wenye wanaumwa kisukari alafu hawafungi, kwanza tumuogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiyo tuna maradhi na maradhi tumepewa na Mwenyezi Mungu, alafu na kufunga Ramadhani ni lazima, sio ombi. Kwa hiyo tujitahidi tupime kufunga, tukiweza tufunge, tukishindwa tuache, Mwenyezi Mungu atatusamehe kwa huruma wake, lakini tujitahidi kufunga.
Huyu ni mmoja kati ya wanaosumbuka na ugonjwa huu wa kisukari takriban miaka 10 sasa, na ye hali yake kwa kweli inasikitisha, imekataa kabisa, hawezi tena kufunga kwa sababu ugonjwa wa kisukari haumruhusu kabisa. Hii ni AN-NUSRA TV. Kwa kweli tunamwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiweza kumjalia mwaka huyu, akiweza kuudiriki mwezi wa Ramadhani akiwa na afya njema, basi na yeye awe katika watakaojaliwa kufunga mwezi mzima. Allah mwenyewe ndiye atakayemnusuru na atakayempa shifa. Hii ni AN-NUSRA TV, bado uko na mimi mtangazaji wako. Endelea kuungana nasi, tutakujuza, tutakuhabarisha na kukuelimisha ugonjwa wa kisukari ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani. Vipi mtu anaweza kaugua kisukari na akaweza kufunga mwezi mzima wa Ramadhani? Hii ni AN-NUSRA TV na mimi ni mtangazaji wako. Ungana nasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa An-Nusra TV, Ijumaa nne tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2025 sawa na tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 1446, zikiwa zimesalia siku chache ili Waislamu ulimwengu mzima waweze kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tayari kama ulivyoona tumeweza kuwasili hapa katika zahanati maarufu inayopatikana tarafani Buyenzi, barabara ya 7, nambari ya nyumba 17. Shifa huwa wana ada ya kuwapokea wagonjwa wa kisukari kila wiki ikiwa ni Jumanne na Alhamisi. Na tayari tumeweza kupata mahojiano na daktari bingwa anayebobea katika masala mazima ya ugonjwa huu wa kisukari, lakini tumeweza kuzipata faida nyingi kwa Muislamu yoyote ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari. Ni vipi anaweza kafunga mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa anasumbuka na ugonjwa huu? Lakini tumezipata nasaha, tumepata ushauri kutoka kwake. Vile vile tumeweza kupata mahojiano na wanaosumbuka na ugonjwa huyu. Hii ni An-Nusra TV. Mimi ni mtangazaji wako nikiripoti hapa jijini Bujumbura, tarafani Buyenzi. Nyuma ya kamera ni Joseph. Asante wewe mtazamaji ambaye umeweza kuungana nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Hatuna la ziada, lakini tunakutakia mfungo mwema wa Ramadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.